Usisahau kusubscribe, like na comment.
Nilikuwa naomba tu ufahamu kwamba hili soko wadau wakubwa wanatoka jimbo la Busanda, ndio kwenye wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tukuhakikishie tu kwamba kwa kweli kilikuwa ni kilio cha miaka mingi kuhusiana na kutokuwa na soko, lakini mmeweza kusikiliza, serikali imeweza kusikiliza kero za wananchi ambazo tulikuwa kila wakati tunazungumzia bungeni, na hatimaye imeweza kuzifanyia kazi kwa kiasi kikubwa kwa kuondoa kodi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo furaha kubwa sana sana sisi wananchi kwa ujumla, na mimi mbunge kama mwakilishi wa wananchi katika eneo la wachimbaji wadogo wa madini, nimefurahia sana sana kwa ajili ya kuweza ufunguzi wa soko hili la madini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninao machache tu ya kuomba tena kwamba wachimbaji walipojua kwamba leo ni siku ya madini hapa, wameomba sana muendelee kuwafikiria pia kwa ajili ya kuwapatia mitaji pamoja, mitaji ambayo ikimaanisha kwamba ni fedha ambazo hazina riba kubwa, lakini ikiwezekana pia tuweze kupata ruzuku zaidi kwa ajili ya kuwapatia wachimbaji wadogo ili hatimaye waendelee kuzalisha zaidi na zaidi. Lakini vile vile swala la umeme wameligusia. Ninashukuru sana kwamba Mheshimiwa Kalemani yuko hapa. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba umeme pia katika maeneo mengi kama Nyarugusu kule Nyaruyeye tunahitaji umeme ili wananchi wachimbaji wadogo waendelee kuzalisha zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.